الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ولقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يلقونه السلام. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل في علا، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwanza nikimhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa nimetanguliza aya mbili katika kumsifu kwangu Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema walaqad jaat rusulu rabbina bilhaq, watu wale watakaofaulu kuingia katika pepo ya Allah siku ya Kiyama, wale ambao kwamba watafanikiwa kwa taa waliodumu nayo katika dunia kama hini, watakwenda kusema wakiwa ndani ya pepo. Watasema nini? Watanadi kwa sauti zao kuambia watu wa motoni, walaqad jaat rusulu rabbina bilhaq, hakika walifika walikuja mitume wa Mola wetu kwa habari za haki. Wanudu antilkumul janna, na wakanadi katika dunia ya kwamba mbele yenu iko janna. Urithumuha bima kuntum ta'malun, na janna hii mutakwenda kurithishwa na Allah. Allah atakwenda kuwazawadia hii pepo, si kwa sababu nyingine, bali Allah jalla jalaluhu atakwenda kuwapa pepo nyie watu kwa sababu ya yale mliokuwa duniani mkiyatekeleza, kwa sababu ya yale ambayo katika mgongo wa ardhi mlidumu nayo. Allah katika suratu Sajada anasema walikulli darajatun mimma amilu, na kila mmoja atakwenda kupata daraja mbele ya Allah kutokamana na juhudi aliyotenda duniani. Kila mmoja atakwenda kupata fadhila mbalimbali, yule atapata za juu, mwingine atapata kiwango cha chini, na yote hiyo ni kwa sababu ya bidii ya mja aliyoitekeleza duniani. Kwa hiyo watukufu Islam, kwa ayati kama hizi ya kwamba sisi siku ya Kiyama zile fadhila ambazo tunakwenda kuzipokea kwa Allah ni kwa sababu ya amalu saliha, basi hakuna budi kuzungumzia amalu saliha na kile kinachobakisha amali kama hizo tuende kuzikuta mbele ya Allah. Kile kinachobakisha ajri, mambo mema tunayoyachuma ni kuepuka jambo zima la ushirikina. Itakapokuwa Muislamu ameenda kujiweka mbali na shirki, basi anakwenda kuyakuta matendo yake mbele ya Allah. Lakini ikiwa Muislamu huyu leo amekuwa msikitini anasali, kesho anapatikaniwa kule mapangoni anasujudia majini, huyu ana hatari. Kutokamana na sala zima kama hilo, hakuna budi kufundishana, kukumbushana juu ya milango mizima ya ushirikina na kuweka suluhisho baada ya kwamba sisi tumeepuka shirki na ikawa sisi tumesibiwa na majanga na matatizo mbalimbali, tuelekee wapi? Tumenasema almar'u ala dini khalilihi, kila mtu yuko chini ya mfumo au dini ya rafiki yake. Falyanzuru ahadukum, basi na atazame mmoja wenu, man yukhalil, ni nani anayemfanya rafiki yake. Ikiwa Muislamu atawafanya watu wa sunna ndiyo rafiki zake, na yeye anapogonjeka ni lazima atatafuta tiba za sunna. Na Muislamu huyu huyu ikiwa atachagua kwamba mashehe wake ni wa bid'a, akija akishikika na matatizo, bila shaka atatafuta kina nani? Watu wa bid'a.
ili aweze kutatua matatizo yake. Kwa hiyo kama watu wa sunna tunafundishana mafunzo sahihi ya Mtume ya kisunna, ili tunaposibiwa na matatizo ya majini na uchawi na hasadi mbalimbali tuende kutafuta suluhisho pale ambapo kwamba panastahiki. Ndio sababu Ijumanne iliyotangulia tukaingia moja kwa moja kuzungumzia shurutul amal wa sifatul mualij, sharti za tiba na sifa za tabibu. Sharti za tiba ya Kiislamu na sifa ya tabibu wa Kiislamu. Je, yule shekhe unayemwendea amekuagiza na zikapu? Yule shekhe unayemwendea amekuagiza mbegu saba? Yule shekhe unayempelekea binti yako au mke wako au mashangazi wako ama mjomba wako amekuagiza vitambara cheupe na chekundu na cheusi? Ikiwa shekhe wako anakuagiza mambo hayo, lete marashi jabali, lete kadhaa, lete mbegu saba, lete kitambara cheupe na cheusi, tumalize kazi. Tunahitajia misumari ya bati hapa na sindano na vijembe na chungu. Tunataka mayai viza saba, tunataka shilingi 7 nyeupe. Ikiwa jambo ni kama hilo, ainuni alquluba wal adhan, ni azimeni nyoyo zenu na masikizi yenu, tufundishane ni shekhe nani tumwendee wakati sisi tumesibiwa. Ni nani tumwendee katika matatizo yaliyotufika ya sihir? Ni nani tumwelekee wakati tumesibiwa na mashaitani wa kijini? Hiyo ndiyo leo maudhui yetu tunaendelea nayo, ili Muislamu awe katika ilmu, awe katika ufahamu ya kwamba sio kila anayevaa kanzu tumwendee tu sisi, kwa sababu hata waganga wa kienyeji sasa hivi wanavaa kanzu. Waganga wa kienyeji wale ambao kwamba ukifika atakuangalizia, ukifika atakwambia ingia kinyume nyume, vua nguo zako, hii dawa nenda ukaizike saa 8 za usiku kwenye dustbin. Hao pia wanavaa nini? Kanzu. Na sasa hivi hawaandiki, wengi hawaandiki tena mganga, wanaandika dokta, Dr. Rajab, Dr. Dunga Ufe, wanaandika daktari, kwa sababu anajua watu wameendelea, watu wa kwenye digital, sio tena watu wa analog kuandikia mganga wa kienyeji. Ukiandikia mganga huenda waka sita sita, lakini waandikie Dr. Rajab, Dr. Hamisi. Lakini dokta huyu hayuko pahali pasafi. Tiba yake iko wapi? Iko msituni, kwenye kibanda, amevaa nguo chafu, majini wake amwambia asivae shati, akivaa shati la paruka, yeye mwenyewe fukara, ndugu yangu, yeye mwenyewe fukara. Alafu kwenye advertise yake amekuwekea biashara, kazi, kesi, mke, yote hii ya nini? Kwa hiyo tunakwenda kuelekezana ala dhawi kitabu wa sunna, chini ya mwangaza wa Qur'ani na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni nani tumuendee sisi kama tabibu ili aende kutatulia matatizo yetu kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema almar'u ala dini khalilihi, kila mmoja yuko chini ya mfumo wa rafiki yake. Ikiwa mtu marafiki zake ni waganga wa kishirikina, akipatwa na tatizo atawaendea wao kwanza. Ikiwa Muislamu rafiki zake ni mubtadi'in, watu wa bid'a, akishikika atawaendea watu wa bid'a. Ikiwa Muislamu rafiki zake ni ahlu sunna wal jamaa, akishikika atawauliza mashaikhi wa ahlu sunna wal jamaa, ndugu yangu, ustadhi wangu, shekhe wangu, mimi na hii na hii, labda wewe unaonaje jambo hili, walifikiria vipi ndugu yangu? Lakini itakapokuwa tunasali, tunafunga, tunatoa sadakati mbalimbali na ibada kama hizo tunaenda kuziporomosha kwa masaa au kwa madakika, inakuwa ni hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulipokomea katika wiki iliyopita tulisema wakathiru minhum, na wengi kati ya matabibu, yati bi umuri mubtadi'a, wanachanganya kwenye tiba zao na mambo ya uzushi, mambo ambayo hayapo kwenye mfumo wa tiba. Kwa nini? Unaagizwa na zikavu. Wakati wa Mtume na zikavu ilikuwa wapi? Nani alimpelekea Mtume na zikavu? Na Mtume alipelekewa pia wagonjwa. Siku moja Rasulullah Anapita njiani akiwa na sahaba wake juu ya kipando, juu ya farasi wao, anamkuta mama barabarani amesimama na mwanawe mgonjwa. Yule mama akamuita Mtume sallam, akamweleza Mtume ya kwamba mtoto huyu niliyekuwa naye, la naakulu wala nanamu, ya Rasulullah, hatulali sisi wala hatuli. Huyu mtoto anasumbua, analia usiku kucha, hapati kula. Mtume akamwambia yule sahaba wake hapa nyuma, hebu mchukue mtoto huyu nipe. Sahaba akashuka kampokea mtoto, kampatia Mtume sallam mtoto huyu. Rasulullah kamwombea dua mtoto huyu, kisha kampiga kofi moja nyuma ya mgongo mtoto huyu, kisha kamfungua mdomo wake, kamtemea mate katika mdomo. Kisha Mtume akamwambia mama huyu maneno haya, akamwambia mama huyu, tukutane hapa tukirudi, mimi naenda safari yangu, lakini nikirudi nikupate hapa. Mtume na sahaba wake wakaendelea safari yao. Waliporudi wakampata mama huyu pale walipomkuta akiwa mkononi mwake ameshikilia mbuzi ngapi? Tatu, kwa hadithi inavyozungumza, wa shay'un min samli, na kiwango fulani cha samli. Akawa zawadi hii anampatia Rasulullah. Mtume akamwambia sahaba wake, chukua kiasi fulani cha samli hiyo na chukua na mbuzi moja, alafu mregeshee vilivyobakia. Sahaba akapokea mbuzi moja na kiwango fulani katika samli, vilivyobakia akaviregesha. Lakini ikawa mtoto huyu amepona kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapokuwa tumesibiwa, mtoto halali nyumbani, analia usiku kucha, hataki kula chakula, hospitali tumempeleka, Mtume anasema tufanye nini? Asomewe nini? Ruqya. Na wallahi akifanywa ruqya, kulia kutaisha, ataanza kula na hali itakuwa barabara. Kwa hivyo ni tabibu nani tumuendee sisi kama Waislamu iwapo tumesibika? Sheikh anasema wakathiru minhum, wengi kati ya matabibu, yaati bi umuri mubtadia, katika tiba zao wamejaza mambo ya bid'a ndani. Ukipita kwenye sehemu hizo wanazokaa wakifanya tiba, mara kunafukizwa hiki, mara kunafanywa hiki, mara amefunga jishuka leupe hapo. Ukishamuelezea matatizo yako nakwambia ngoje kidogo nikaulize wazee. Pale kwenye kichumba chake amefunga jishuka leupe, anakwambia ngoje nikaulize wazee. Anaingia huko ndani anaongea ongea, kisha anarudi sasa. Akaambiwe mtoto huyu msomee sura fulani, msomee aya fulani, msomee dua fulani. Watu kama hao tujiepushe nao. Yati bi umuri mubtadia fi dinillah, wanakuja na mambo ya uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa la yadri, na wengi wao hawajui kwamba wanachokifanya ni makosa, hawajui, wanaona ni sawa, wanaona wako sawa sawa. Wengine mgonjwa amekuja leo, lakini mgonjwa huyo atarejeshwa nyumbani, rudini, njoni kesho saa 4 kamili, ama rudini njoni kesho saa 6 kamili, msipitishe dakika. Kwa nini? Anasubiri usiku kwanza alale, aote sasa namna gani atamtibu huyo mgonjwa. Wapo watu sampuli hii, aende sasa usiku akalale, ndipo aelezewe mgonjwa huyu atatatua vipi tatizo hilo. Hii nayo ni hatari nyingine, hii ni hatari nyingine. Yaani mgonjwa anaumia leo, lakini tabibu mpaka aende usingizini kwanza alale afundishwe tiba. Mimi tiba yangu mpaka nikalale kwanza. Yaani hii Qur'ani hasomewi mtu akapata shifa mpaka aende usingizini mwanzo. Allah asema ndani ya Qur'an, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tumeteremsha ndani ya hii Qur'ani tiba na ponyo kwa waumini. Tiba hii haina wakati maalum kwamba eti mpaka tusubirie time fulani, mpaka wakati fulani. Wa amma taharrau waqta al-ijaba, ama kuchagua wakati wa kutikiwa dua kwa upesi, kwa haraka ni bora, ya kwamba labda baada ya salatul fajri, baada ya salatul fajri asubuhi mapema ni wakati ambao ni wa baraka, wakati wa neema, kama Allah alivyosema ndani ya Qur'an, wa Qur'an al-fajri kana mashhuda, ya kwamba Qur'ani ya alfajiri ni yenye kushuhudiwa na malaika wengi.
Kwa hivyo tabibu akionelea kwamba mgonjwa wangu huyu baada ya fajri awe tayari nimeshamketisha na mfanyia kisomo ni bora. Lakini leo sifanyi kazi mpaka Alhamisi. Tabibu afanye kazi mpaka Alhamisi. Kwa hivyo ugonjwa uendelee kuumia mpaka ifike Alhamisi. Hii leo ni siku mbaya. Ndio. Mtume anasema la tasubbu dahr, msiutukane wakati. Muislamu asiseme leo ni siku mbaya. Muislamu wa kweli asiseme leo ni siku mbaya. La tasubbu dahr. Mtume anasema msiutukane wakati. Mkasema wakati huu ni mbaya, leo ni siku mbaya, leo ni siku ina kadha. La tasubbu dahr, msiutukane wakati. Fa inna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa dahr, yeye ndio wakati. Yuqallibu al-laila wan-nahar, yeye ndiye anageuza usiku na mchana, yeye ndiye analeta usiku na analeta mchana. Kwa hivyo unaposema wakati huu ni mbaya, leo sifanyi kazi, unamtukana Allah. Hii ni hadithi sahihi. Tusiutukane wakati. Mfano mvua inanyesha, mvua nayo bwana hii puzi kabisa. Wapo watu sampuli hiyo. Na huku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tusiutukane wakati, kwa sababu huo wakati anauleta ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unapotukana wakati umemtusi Allah. Kwa hivyo tabibu anaposema leo ni siku mbaya, amemtukana Allah. Mtume akataza hilo. Thumma idha sa'altahu min aina ta'allamta hadha, kisha lau utamuuliza ndugu yangu, shekhe wangu, tiba hii ulijifundishia wapi? Yalete na zikavu, lete vitambara, lete chungu, lete kadhaa, uliisomea wapi? Mtume nani kakufundisha tiba hii? Shekhe nani alikupatia taaluma hii? Anaweza mtaja yote, lakini fil hakika, lakini kwa uhakika kabisa, tiba ya Qur'an na Sunna haihitaji vitambara vyeusi na vyeupe. Tiba ya Qur'an na Sunna haihitaji na zikavu. Tiba ya Qur'an na Sunna haihitaji mbegu saba. Labda tabibu akuone kwamba wewe umedhoofika kiafya, majini wamekumaliza kiafya, akuagize ndugu yangu, nenda kanunue zile nafaka za mchanganyiko zile, nenda kusagishe unga wake, kunywa uji kila siku asubuhi kwa pamoja, kutumia na dawa hii niliyokupa. Hii dawa inasaidia kutatua magonjwa ya kiuchawi, lakini itumie kupitia uji huu. Kwanza anakutibu ile gonjwa la uchawi, kisha anakuregeshea vile zile nguvu ambazo kama zimeisha kwa udhoofu wa majini waliokutawala. Lakini mbegu hizi unamwagiwa, wanasoma kwa kumwagia. Sasa ndugu yangu, hii rutuba hizi nutrients unazimwaga kichwani, za mwaga chini, sizili mimi. Hivi hatufikiri Waislamu, hizi mbegu saba badala uzisage unga ukanywe uji upate nguvu, upike ugali upate nguvu ya ugali wa mbegu saba, au unamwagiwa kichwani, mchele unamwagwa, ngano unamwagwa, mtama unamwagwa. Hii ni upuzi, kufru neema. Lakini angekuambia kasagishe kilo 3 hizi, kunywa uji kila asubuhi, kunywa kupata kupona uji asubuhi na mchana jioni, ndani ya wiki moja utakuona tayari unaanza kuleta mashamba. Lakini uji anamwaga chini, na hatuoni kwamba hii ni kufuru inafanywa. Leo kuna mtu anahitajia tu at least apate tu robo kilo ya unga akapate uji na wanawe. Leo ngano inamwagwa pale chini, eti ni matibabu. Wewe ushaenda hospitali, daktari akakwambia kanunue vegetables, kanunue maboga boga uyamwage, kachukue kapu la maboga boga, sukuma, mchicha, alafu libandike kikapu kwenye kichwa utapona. Nenda ukale. Nenda hivi vitu ndugu yangu, kutokana na afya yako ilipofikia, tumia maboga boga kwa wingi. Lakini hakuna daktari atakwambia nenda kachukue mchicha, kachukue mkunde, kachukue mchunga huu, bandika hapo kichwani, jimwagie hapo kichwani hapo, alafu utapona. Hakuna. Kwa hiyo kutokamana masala kama haya, lidhalika kana daiman yataraddadu fi dhihni. Sheikh anasema huyu Usama ibn Awad, Muhammad ibn Awad anasema nilipoona misiba kama hii na majanga kama haya yameenea kwenye majumba ya Waislamu na mujtamai, nikaonelea ikawa inapita kwenye akili yangu maswali mbalimbali. Maswali gani? Ma'uddatil mualij. Swali la kwanza, Alikuwa Sheikh akijiuliza ni yapi maandalizi ya tabibu ili mtu awe tabibu, awe na maandalizi gani ili mtu akubaliki kwamba yeye ni tabibu wa Kiislamu wa Kisunna, ajipange kivipi? Ma hukmu man tajraa ala hadha alilm wa huwa laysa min ahlihi. Kisha swali lingine ni hukumu gani ya yule mtu ambaye atajivisha kwenye jambo zima la kutibu watu Kiislamu, tiba za kisunna, na si katika watu wa sunna, hukumu yake ni nini? Ma shurutu khuluqihi lilmualij, kisha ni sharti gani ambazo tabibu ni tabia gani ambazo tabibu anatakiwa kuwa nazo wakati wa tiba yake? Kisha ma shurutu mumarasati almualij li hadha alilm, ni sharti gani ya tabibu ambayo anatakiwa ashikamane nayo juu ya kubobea kwenye fani hii ya tiba, ili tabibu abobee, ajifundishe, ajielimishe, apate ilmu kwa kina ya kuifahamu tiba hii ya sunna, anatakiwa afanye nini? Swali la kwanza, maandalizi ya tabibu yeye mwenyewe kwanza. Kama mtu anataka kujivisha ilmu hii, aamue maandalizi fulani awe nayo. Mtu amekaa nyumbani kwake, amekaa msikitini, akaona mujtama unateleza kwenye shirki, akaona watu wanateleza kwenye shirki, akaona sasa Waislamu ifikia pahali wanaombewa. Wapo? Si tunaona kwenye ama tuone Waislamu. Ukiwasha TV hujaona Waislamu wakiombewa wewe? Si mnaona? Sasa je, wewe kama umepatwa na ghira kwamba sasa na mimi najivisha barabara hii, navaa viatu hivi vya kuhakikisha na watibu watu Kiislamu, natibu umma wa Muhammad, natibu ummati Muhammad kwa tiba za kisunna, wewe kama uchukua azma hiyo, unatakiwa ufanye nini? Maandalizi yako ni yapi ili uwe tabibu sahihi? Ama tu utajiona maadamu mimi nilienda madrasa nikasoma Qur'ani nikasoma hadithi za Mtume, mimi tosha. Wengine maadamu ashavaa kanzu tayari kwenye mtaa anaitwa ustadhi, tosha tabibu. Kama kule Likoni msiba uliopo, wewe ukishavaa kanzu tu siku mbili tatu avaa kanzu, ukienda huko kanzu, wewe maisha yako ni kanzu, wewe tayari tabibu, wewe tayari shekhi, wewe tayari ni ustadhi na utaitwa ustadhi. Na ukishaitwa ustadhi, fahamu tayari mtu akishapata matatizo, kuna ustadhi hapa ndani, hata kama hujui kitu utaitwa. Kwa hiyo ni yapi maandalizi ya tabibu? Sheikh anasema waqsudu huna, hapa ninakusudia ma yajibu an yakuna alayhi mualij, yale mambo ambayo ni wajibu tabibu awe nayo kama tabibu, yale mambo ambayo ni wajibu kwa tabibu wa Kiislamu ambaye anatibu watu kwa tiba za Kiislamu za Kisunna ni lazima awe nayo. Anasema la kwanza, min quwwati imani, kwanza tabibu anatakiwa awe na imani strong. So ukipiga mtaa unampata shekhe amekamata pakiti ya mgoka wako Likoni, mustadhi wewe unakula mgoka tena, unaona hivi kwa macho yako na wanasomea watu ruqya pia yeye tabibu na yule mgoka. Na hata nyinyi ndugu zangu mkitembea, labda umetembea Ukunda, labda umetembea Kombani, si ajabu kama una shekhe wako ulikuwa ukimwamini siku nyingi sana, siku moja ukamuona pakiti yake mgoka amejificha pale, tafuna nyasi. Kwa hivyo anasema tabibu wa kisunna lazima awe na nini? Min quwwati imani, awe na imani strong, awe na imani sahihi, awe na imani ngumu. Asiwe akiona tayari hapa mimi nafanya kisomo siku mbili tatu aviwi, anageuza upande mwingine. Awe na imani sahihi, awe na imani imara. Wasafai nafsi, kisha awe na moyo msafi. Tabibu awe na moyo msafi na awe na imani sahihi, imani iliyokuwa imara kwa kweli. Wanaqai sariratin wa aqida, kisha awe usiri wake pia ni msafi, akiwa peke yake pembeni kule anamcha Allah hata kama haonekani, hata kama yuko mitaa mingine, labda anaishi Kwale lakini akaamua leo acha niende Mtwapa, huko Mtwapa aliko huko amche Mola huko. Huku watu wa Kwale hakuna, huko unaweza fanya lolote. Hata usiri wake pia uwe msafi. Wa aqidati, Pia akida yake, imani yake, tauhidi yake iwe imekamilika. Safiyatin, tena iwe safi. Yadfa'u biha hadha sail almu'tadi, ambayo imani hii na akida hii itakuwa ni silaha imara ya kupambana na adui huyu, ya kupambana na huyo jini ama na huyo mchawi au mwanga. Lakini sio shekhe amekuja amefanya kisomo wiki ya kwanza, wiki ya pili, bado mambo ndio yanaongezeka. Hakuna hata jawabu la kuonyesha hapa kuna kuja barabara ya mwangaza, hakuna hata kwamba sasa mgonjwa wetu anaendelea na afueni. Ni lazima huyu tabibu ajilazimishe na imani sahihi, ajilazimishe na akida sahihi, ajilazimishe katika usiri wake kumcha Mola pia, ili apate silaha ya kupambana na wanga na wachawi na majini. Hiyo ni baina yake na Mola wake. Yaqulu Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala fi dhalik, anasema Ibn Qayyim Allah amrahamu katika jambo hili la tabibu kwamba falladhi min jihati al-masru'i yakunu biquwwati nafsihi, ama kwa upande wa yule mgonjwa anatakiwa pia naye mgonjwa imani yake iwe imara, wasidqu tawajjuhi ila fatiri hadhihi al-arwahi wa bari'iha, kwa yule Allah ambaye yeye ndiyo muumba wa hao majini na mwanzilishi wake, yule mgonjwa pia naye awe na imani nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asiwe mgonjwa wa kawaida. Yule mgonjwa iwe imani yake imemkubali Allah pia. Tabibu awe na imani nzuri, naye pia mgonjwa awe na imani nzuri. Lakini shekhe wangu, umefika pahali mgonjwa na mairizi mpaka kwenye masikio kama ni Masai. Kwanza unachukua kitu na kitu unaangalia nitaanzia wapi hapa. Mgonjwa amejaa mairizi kila kona, majishuka yote anayo. Hapa juu umefika kwenye msiba. Cha kwanza ni kuwaita hao watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza kabisa ni kuwalingania Uislamu, wakubali kwanza hayo mairizi yote wayasalimishe pale mbele yako, mashuka yote pale, mapete yote pale, leteni kibiriti. Akishakubali sasa kwamba yote haya amekusanya, tia moto mwalimu. Sasa hapo jua akishakubali sasa, mwambie ndugu yangu, ulikuwa wewe ni mshirikina, sema ashhadu, asilimu. Mimi Muislamu, wewe si Muislamu, wewe ni mshirikina, sema ashhadu. Akubali kusilimu. Akishasilimu sasa, mashuka umetia moto, mairizi umetia moto, sasa anaanza ukurasa mpya. Mpatie darsa katika imani, muelezee ushirikina ni nini, muelezee tauhidi ni nini, akubali kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ustadhi, mimi nilikuwa nataka kisomo tu, haya achana nayo, nilikuwa nataka kisomo tu, mwambie kwa hili. Kama kweli unataka watu waende kwa Allah, mwambie dada kwa hili. Ikiwa hizi pete bado mwenyewe unazienzi, haya mashuka bado una happy nayo, sisi acha tuende zetu. Kwa hiyo kwa upande wa mgonjwa pia naye awe imani yake ina nguvu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amemwelekea Allah vizuri, wa ta'abudu sahihin, kisha iwe anazifahamu dua za kinga zile za asabahi kabisa, dua za asubuhi na jioni zote anazifahamu. Kama azifahamu, apewe nakala zilizosajiliwa dua hizo, kwamba dua hizi dada yangu kaka yangu ni za asubuhi na dua hizi ni za jioni. Umeenda madrasa unajua Kiarabu asijui, hizi zimeandikwa Kiarabu Kiswahili usiku, shule wote wanaenda. Ni ajabu utapata kila, hakuna anayekosa kwenda shule, hakuna, wote. Yule ambaye hakwenda shule kabisa mwisho darasa la 8, huyo hajaenda. Unampatia zile adhkar za asubuhi na jioni ambazo adumu nazo yeye mwenyewe. Baada ya kuthibitisha imani yake, nukta ya pili, adumishe dua za asubuhi na jioni ambazo zinamwekea kinga baina yake na mashaitani. Kinga inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ambazo qad tawataa alayhi alqalb wal lisan, dua ziwe ndani ya moyo zimestakiri na kwenye ulimi zimekubalika. Sio kwenye ulimi tu kama charani, ziwe zinatamkwa kwa ulimi na pale moyoni zimethibiti. Ukisema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi, iwe ndani ya kalbi, Iwe iko ndani ya moyo, sio bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi, kwa jina la Mwenyezi Mungu hakidhuriki chochote kutokana na majina ya Allah. Shay'un fil ardi wala fis sama, chochote kutoka ardhini wala mbinguni, hakuna kinacholeta madhara, hakuna kinachodhurika. Wa huwa samiul alim. Umesoma dua hii kwamba hautodhurika na chochote, lakini bado una shaka. Yaani kweli bismillahi alladhi la yadhurru, hiyo tu peke yake mara tatu mimi nitakuwa sitosumbuka mimi. Ustadhi nitalala kweli? Wewe umesoma dua wewe? Wewe umesoma Ayatul Kursi? Wewe umesoma muawidhatain na Ikhlas? Na Mtume anasema atakayesoma sura al-Ikhlas mara tatu na muawidhataini mara tatu tatu, kisha akapulizia viganja vyake akapangusia mwili wake mzima, kafatahu min kulli shay, vinamtosheleza kwa kila kitu. Mbona una shaka? Sheikh, tutalala kweli leo hapa? Maana kutoka juzi hapa laliki hapa jamani. Amba ndugu zangu mmesoma hizo dua, kuweni na imani. Kuweni na imani ya kwamba hizi dua tutakapozisoma mtalala sasa. Ya kwamba hii Ayatul Kursi unapoisoma majini hawaji tena nyumbani kwako. Ali ibn Abi Talib anasema la ara, sioni mimi rajulun aqilu, mtu kwamba ana akili yanamu akawa analala. Ali anasema sioni kwamba mtu atakuwa na akili aende kulala na ashikwe na usingizi na hajasoma lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasul.